Cheki. Enda. Sikupei simu, enda.
Nenda wapi? Si tulikuwa tunaenda kwa nyumba. Simu mbona nikuachie?
Enda kwenyu.
Nenda aje kwetu, sina simu.
Nani alibai? Nani alibai? Nani alibai? Simu si ni yangu. Enda home.
Babe, fanya aje? Tulia wewe twende.
Vitu zako ndakuletea hapana, achana na mtoto wangu, achana na kila kitu yangu. Nguo zako tatuma. Enda hivyo.
Seni. Ni aje mzito? Happy New Year.
Happy New Year.
Favor tu tafadhali. One minute tu. Nimeomba tu one minute tu. Mambo mami? One minute tu naomba tu ka help kidogo kama mnaweza ya content creation. Sini content creators. Actually tulikuwa tunajaribu kupull certain video hapo. But maybe mmeona hii sura ama hamjaiona pahali, but mtu ameomba hajakosea. Na mimi naomba tu for support. Hamjaona hii sura pahali? It's not familiar. Kumbe we need to work hard. Ama nyinyi ndio new hii area, si ndio?
Actually, yeah.
Eh, ndio maana cause I can take kama mjaiona. Are you fan of TikTok?
Not really.
Oh yeah.
What do you do?
Mami, are you fan of TikTok? YouTube? Ai, na hii msipokuwa fan si hiyo hamtatujenga huku mbele na nyinyi ndio mnaweza tusupport jameni. This is my job, let me show you. Mnaona something like this. Comrades Flavor. Ujaona hata kuisikia tu. Enyewe we need to work hard. We are trying. Actually, we are
Mnafanya nini?
You should actually work smart.
celebrating. Hmm?
You should actually work smart.
We are working smart. Bado si unaona tumejaribu for 90K subscribers. It's not easy, it's not easy.
Ah, iko sawa.
Struggle sana.
Content yako ni gani?
Content yangu ni we do street interviews sana sana based on family.
Oh,
Vitu mingi ni there's a love content.
oh.
Unajua the world is run by love and money. So if we cannot afford to run content ya money, we try ya love.
But actually, editor.
You are next.
Mi nawaomba tu tafadhali mnibonyeze subscription because I know you'll forget. Nikwambia mwende hivi, mnaweza story sana na forget to.
Maybe subscribe.
Tafadhali tu.
Subscribe and then you leave.
Of which hata good news yenye tulikuwa tumepanga hata nisiwaambie. We had plan.
Oh. Eh, tumetoka tumechoka.
Sisi tuko na haraka kutoka
Mm.
Umesema mko wapi?
tunataka kwenda home.
YouTube.
YouTube, Comrades Flavor. Tungemeet such a time last year,
Mm.
ingekuwa tunaongelelea story ya mbuzi ya festive because watu wamekula mbuzi hapa sana. Hata ni kibel. Yeah, thank you very much. And you watched. And you watched.
Okay, we'll see.
Mm.
Asante sana. Hii bell ndio natakanga, nataka any moment uko nilikesha wapi usiku
So you are free to go.
ama
Kumbe watu.
one last thing mkubwa, one last thing tu. Kwanza hata niko sure your friends hata mnaweza waambia kwa kamera wa subscribe. Well, I'm pretty sure your friends. Are you comfortable with the camera or you are shy?
Maybe huyu, mimi hapana.
Unasema tu I know your friends. Si uko na friends? Si ni wengi tu.
Mm.
Hata unawagotea, hata unawaambia even workmates, even strangers who know you, wakikuona wana subscribe.
No, workmates. Oh.
Ni ile tunaomba hata si tufike kama wale kina IShowSpeed ulimwona Kenya.
Eh,
Na hata sisi tunaanza mdogo mdogo, hatuwezi jua maybe ukitu support wa best tutafika hapo.
mm, mm,
2, 3 years next time utakuwa unashangaa nikikuja hivi watu wamejaa tu pahali.
mm.
Eh, mniombee.
Okay, nitaweka. Ni sawa.
Dreams are valid.
Tunakuombea, tunaweka maombi.
Tang'ang'ana, ni kung'ang'ana sahi.
Mm,
Si kung'ang'ana ina start vile naanza hivi.
Mm.
Lazima uende utembee, uongee na watu
Si give up, ni hivyo. Eh.
mm,
mashinani. What are your plans for Valentine? Because nataka kuambia plans yenye kila mtu alikuwa anaambia. Si kila time pia naomba subscribers, saa zingine we also give back to society because we are approaching Lovers Month.
mhm.
Na last week I was carrying reconnaissance to several people because I just do street interviews hivi.
Mm,
Then many women ndio walisema that being that this is a lovers channel, ndio maana nimewasimamisha.
mm.
First of all, you look good together guys, kasi kuambia hivyo.
Mm.
Thanks.
Asante.
Eh, na lazima niwapatie tu hiyo offer, si offer mbaya.
True.
Waliniambia last year, such, last year tulipeleka couple Nyali. Walikuwa two couples walijiangukia cause hapo ni our sponsors pia couple.
Ah.
Wakasema this is a lovers channel. Every Valentine we must prepare something na tunaanza mapema. This year tukasema watu wanataka kwenda wapi? Wasichana wakasema how about tukienda beyond the ordinary. Watu wengi wakasuggest Zanzibar because at least si mbali, it's affordable na pia at least hata mtu ana passport hapo kuorganize passport, temporary passport is quite easy. Na mimi nikasema you people look good together, mbona nisiwaambie hii story?
No.
Why should I not, why should I hide it from you?
Mhm.
Yeah.
After all, who wouldn't want to go to, have you been to Zanzibar?
Bado.
Hata mimi
Not yet.
maana tu maybe hii ofa yenu ndio inaweza fanya mfike Zanzibar. Two nights.
Mm.
Kuna plans alikupangia kwanza? Sema tu kukaa kwa amepanga.
Ilikuwa lakini haikuwa imefikia hiyo ya Zanzibar.
Oh, ilikuwa nusu katikati ya barabara lakini kufikia Zanzibar.
Eh, eh.
So unaona saa bro hapa anaweza help through at least.
Mm.
Do you have kids?
Mhm. Only one.
Congrats. Mimi ni Mluhya salamu la na flat tummy.
Kuna mmoja.
Hey, hiyo umechungwa vizuri.
Eh.
You are doing a good job.
Ushaanza kuiangalia hata.
Ah, hiyo ni compliment tu na una appreciate because umemchunga vizuri.
Oh, okay. Okay. True.
Na niko very sure hapa bila pesa si rahisi.
True.
Ni ukweli. Hiyo ni ukweli watu hawataki kusema. Oya, hawezi kula sukuma wiki na ugali kila siku, atakataa, atatoroka ataenda kwao.
Mm.
Ama anaweza anakuwekanga na sukuma wiki.
Hapana.
Is a good one.
Yeah. Sawa.
So unaona you're doing your best.
Yeah.
Naendelea. And I want you to motivate pia other boys and young men huko who are still scared of marriage. Anasema marriage ni scam, oh sijui nini.
Marriage is not a scam unless you find a real one.
Haya, hapana. Yeah.
How
Eh, really.
will you find a real person? Unajua hapo pia.
Si mtu unaenda kanisa kama mimi.
Kujeni hivi mnichapie tu tafadhali tu dakika moja tu mami.
Ai.
Mkubwa kuja.
Tuko na haraka ingine mingi.
Hii advice ya marriage ndio unaogopa. Na kuja uame.
Ah, si ati advice
How many years down the line together?
Like since we started,
Ah,
dating or marriage.
like nikiwa fresher, imagine.
Geoffrey, ushamaliza sahi
Dating or marriage. Eh, sahii nimemaliza. Tumeanza kitambo.
We actually met in the same campus. Nilikuwa fourth year, alikuwa first year. Same course though.
Mpaka ukangoja hadi
Si ndio?
Eh.
uko very patient. Ni
Ni mimi ndo mzuri.
Eh.
ndo mzuri.
Yeah, simpei stress. Just doing good.
Uko sure na uko sure kupay stress.
Wifely duties.
Niliambiwa kuoa msichana mrembo ni kama
Anipei stress.
Ah.
kupanda miwa katikati ya shule.
Huyu ni cool boy. Sasa stress nampea nini? Sasa hana mambo mengi.
Hana mambo mengi. Ni advice hiyo vijana. You must mentor vijana. Mami usimpeleke na mbio sana. Kuja tu hapa mentor vijana. Tupatie piece of advice. Tafadhali tu.
Umetuambia dakika kidogo tumekaa na nimechoka.
Ah, tafadhali tu ndio tuongee hii Zanzibar. Usijali.
Na kuna mtoto.
Ndio maana unaenda kupumzika Zanzibar after hii interview. Uende tu wakupumzishe tu hapo. Kupeleke tu nights. Kuja tu, kuja. Oh, mi ndo niko na white, acha nikae huku. Wewe ndio si hapa iko sawa. Ni advice here. This type of people because sisi we work on love and marriages. Marriages do work from first year till date. It's not a joke. Na at least kuna even some fruits out of it. Mmesema mko na young one, which watu wengi wanaiogopa sahizi.
Yeah. Mm.
What advice can you give those young boys out there? Ndio pia mamie advise these young girls.
I think she's first.
Ladies first.
Ni advice ya ma Gen Z wenye wanataka kuingia marriage.
Ami nataka tu kuambia like they be patient in it, be a God fearing person. Yeah, hiyo ndo imetusukuma mpaka tumefika hapo.
Wow.
Putting God first. Yeah, that's all I can say.
Do mkipata firstborn wewe mwenye mko naye, were you fully ready as a lady?
Yeah. Yeah, I was because you know I've been with him for a long period. So nilikuwa naona this is someone who we can go with this journey. I can say we were ready for it.
Akuruka.
Imagine I was still in campus na sikutoa, hakuruka. He's a cool guy.
Oh, ulipata kama bado uko campus?
Yeah, I was still in campus.
Wow.
Yeah.
Hauko tense, hakukuwa na any issue?
Siku tense juu I was with the right person.
Wow.
Yeah.
Mkubwa, maybe wewe ndio ulitense ama ulikuwa tense.
Ama sikuteka.
Yeah.
Actually, alipata mtoi last year but one.
Oh.
Yeah.
Alitoa mtoi.
Huku feel ati she's still young, campus, all of a sudden toi.
No, tulisha decide si wote wawili. Unajua if the two, mimi na yeye tumekaa pamoja tukadecide kama couples tunataka mtoto, yes itakam. But if you are not ready na tujipanga, hatuna itongo aje money issues ama nini kama hizo hizo ndo zinaletanga ngori kwa relationship, unaona? Juu watu wanafanya wanapata watoto na wana pesa ya wajajieka fiti, unaona? So ina waste. Unapata ndio maana unapata many marriages wanaachana. Unasikia wewe boy amesema
Because of frustration na being broke.
Unapata boy amesema ati huyu mtoto si wake ama amesema yeye hawezi, hajiwezi, unaona? Inabaki mdema anahangaika peke yake.
So in short now tusidanganyane. Hii marriage pia bila kakitu si rahisi.
Pia
Kwanza hapa Nairobi wewe si kama msichana wa mtu.
lazima kitu ikue.
Lazima.
Are you both are you supporting one another ma mmoja ndiye ana provide ama both?
At least you can say both.
Because I'm also working as an intern.
Oh, you're also working.
Yeah, I'm internship.
Yes.
Hey, umeangukia mtu ana ulitafuta wapi?
Lazima tutafute pesa wote.
Lazima utafute wote, eh.
At least you help him through pia, si ndio?
Mm.
Si kila kitu boy child, boy child, boy child.
Yeah.
Eh.
Ni advice yao wasichana wenye wanaona boy kama ATM. Kila kitu ni boy, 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 boy. Hata chumvi haizi nunua ni boy,
Ah,
Lazima wajitume. Yeah, they need like to also work hard.
si ndio?
Sasa ukitegemea mmoja ikiharibika mtu anafanya nini?
Alafu kitu ifanyike,
So unafaa you be okay. But mimi yangu sidhani ka inaharibika. Naaminia.
amelipa mahari.
nishalipa.
Ah, yangu iwezi.
Hebu mkono hivi.
Ah, tutakuja polepole.
Hajafanya harusi lakini wazazi chaongea nao.
Ndugu yangu, hao watu ni kama maembe, ngoja aive, kuna mtu atamla na chumvi.
Uzuri nishaongea na wazazi, tushatoa at least dowry kiasi.
Mhm.
Hey.
Aushatoa?
Eh, so bado tu marriage.
Ah, uliharibu hii kitu kabla utoe, unapitia kwa daktari wa mapenzi kama mimi na kuangalilia. Saa zingine we dissect these marriages, ujue kuwa unapimwa unapimana.
Mm, mm,
Pia nimeona watu wengi walipeleka ng'ombe kwa msichana wakapatiwa ng'ombe mmoja zaidi. Unaweza dhani umeoa mtu, kumbe umeoa ng'ombe.
mm.
But sisemi yeye ni ng'ombe, at least yeye
Mm, kweli.
Mimi nasikia nimechoka kusimama sasa.
ana provide. Oi.
Tumekujibu zote. Mm,
Eh, sasa tunaweza enda.
Sasa tuende basi ya Zanzibar.
eh,
Ah, hii ya Zanzibar sasa ndio tusisumbuane sasa.
mm, mm, mm,
Ever seen these shows, maybe mmeziona. Kama mjaziona through me, zile shows zenye couples wana go through phones.
mhm.
Sawa.
Gani?
Usikufe mami. Ile ya kugo through phone, unaangalia your partner's phone, unaangalia
Ah, lakini saa hii hizo vitu bado zinafanya kweli.
sisi exist exist.
Eh, kutu-
Una, hii tools ndio iko na siri mingi.
Na mbona uangalie simu yetu?
ah, eh,
Hiyo ndio inakuanga password yetu ya Zanzibar. Because tunasema we are taking lovers there.
ah,
How sure am I that you are lovers na haudanganyi mtu? How sure are you you are alone in this marriage?
mimi
Na unaweza pata saa zingine you can never
Mi niko sure.
niko peke yangu.
know. You can never know.
Eh,
Ama
Anakuruhusu uangaliange simu yake
lakini si sana.
na yeye anakuruhusu ndio uangalie simu yake.
yes, anakubali lakini I don't have that interest. I'm not interested.
You better have interest in
Ai, vitu za personal mi hapana.
Mbona ni personal?
Bora tuko sawa, si
Siangaliangi.
Mbona ikuwe personal na mnalala kwa kitanda moja?
mimi ni wake, yeye ni wangu. Ah,
Mtu unalala hadi upate usingizi juu unaokra.
hii ni electronic tu, it's just an electronic.
So mi nasemanga watu wamejiamini, kama ni kuangalia simu na una mpango wa kando, ile yenye you go through the phone, hata nakwambia words utafuta.
Mm. Mm. So you're going through the phone alafu ndo tunaenda Zanzibar.
Ni messages tu, hiyo tu ndio, hata si mimi nitawapeleka sponsors.
Kwani huwezi sikia na mdomo?
Hiyo ni uongo.
Na nashangaa.
Mdomo tu.
Si unaonanga hata kwa social media, trouble in paradise, kwa watu
Hata uoni.
Mm.
ulikuwa unadhani wanapendana, you never know.
Na tunapendana. Sasa kama sahii umejua tumetoka wapi? Sisi tuko
Hata labda mmetoka harusi ya mtu tena.
hapana, hapana.
Mmetoka.
Tumetoka hapo anniversary, we had a dinner date jana, sasa ndo tunarudi leo kwa nyumba. So huwezi niambia hapo.
So jana was your anniversary. Congratulations, but acha tu niwasalimie tu. Jana ilikuwa anniversary yenu.
Eh,
Ndo tumetoka.
Hey.
ndio tumetoka. At least naenda kupumzika.
Hiyo si nikiangalia simu hata nitawa break board.
Ah, haiwezi, huwezi pata.
Uko sure?
Hakuna.
Huwezi pata.
Uko sure nikiangalia hapo ndani vizuri?
Ah,
Nitafute sleepover X, BNB X, lakini
Ah, ati ex hapa.
Hakuna.
analalanga kwa nyumba.
Eh.
Mi niko kila siku.
To confirm,
Aje?
for the sake of both of you.
Mhm.
Tunaangalia tu simu messages. Enda tu messages hivi. Then tunaenda, then mimi naenda kwa search engines zangu.
Mm.
Tunatafuta kila neno
Kwa simu yangu.
kwa simu yako, then simu yake, ama kwa simu yake, then simu yako, kama mmejiamini.
Are you okay with it?
Ay, mi niko sawa, sina shida, lakini sasa si tunapendana, like mi sijui simu inaingiliana wapi.
Unajua mnaweza kuwa mnapendana na mnabebana pia ufala. Watu hubebana ufala.
Mm, haina shida.
Si umesikia wanasemanga saa zingine mapenzi ndio ina entertain mafala sana.
Yeah.
Ah.
Si basi tuharakishe, tuna haraka.
Mi hata ningeshamaliza. Sasa tunaenda kama ni iPhone, natumia hizi engine zangu za iPhone.
Mm.
Sidhani nimekopi namba yako. Unaweza sema huyu kijana anafanya nini? Hizi ni codes tu. Saa zile nyinyi mnaenda anniversary, sisi tunafanya coding zetu zingine hapa
Mm.
za kuangalia ukweli.
Mm.
Mi mapenzi ilinikataa.
Kwani si unaona hakuna kitu.
Ndio tunaanza mchwani. Kisha angalia hapo messages 235 nakuja hivi niangalie. Then tunataka tunaanza zile words heavy heavy. It's not personal, ni kuangalia tu words zenye watu wanatumianga.
Yeah.
Like in Nairobi niliambiwa if someone is still young young hivi, naanza na the word horny, maybe ameandikia mtu horny hakuna. Ama hizo words tumianga you are born again.
Na mimi mi hapana. Mi ni mtu wa kanisa.
Come, did you come inside CUM? Si hata watu wa kanisa ukam. Hii hakuna.
Mm.
WET nini nini no.
Hizo mtu naongea na yeye ni mtu wangu peke yangu na tunaongea kwa nyumba. Hiyo huwezi pata.
Hata tu smash. Eh, naona zitumiaje.
Mm. She's safe.
Mm,
Mm.
bado BNB.
Mtaki tuende Zanzibar. Kubali.
BNB. Lala BNB
Tunalala kwangu.
ama lodge kuna. Jinsia hizi lala hata lodge.
Si Gen Z. Mimi I'm a mother.
Ah, tunaangalie pregnant.
Pregnant.
Maybe uliambia mtu I think I'm pregnant.
Yes, nimeambia mtu wangu peke yangu.
Haiko.
Tam, hakuna.
Abortion. Haiko. Ai, huyu ameni disapprove.
Nakwambia.
Temptation. Haiko. RAW.
Like really unaenda hivyo mpaka umalize?
Wewe, mi nachoka bwana, hakuna.
CD.
Ama amko mnataka kutupatia hii kitu.
CD ni ya M-Pesa.
Mimi tuende kwa nyumba sasa.
Condom.
Oh, eh.
FUCK.
Hizo huwezi pata. Hiyo ni business.
Hizo ni nini kwanza?
I'm a business lady.
Like we are busy.
Hujaipata hizi neno. Acha nitafute hizi rahisi
Eh.
Unaona?
kama babes basi.
Actually I'm the only babe there.
Na hata huwa simuiti hivyo.
Love.
Eh.
Sisi tuko na yetu unique. Yenye utapata ni ya huyu.
Love iko. Si kwake, yake nimeona.
Umeona ya wapi?
Si kwangu niko nani?
Do you remember mtu yote ya Happy New Year? Thanks for being there for me, for the love, the money, the sacrifice, and for always having my back. May God continue blessing you abundantly.
Ah, hebu rudia.
Hiyo ni ya first of this year. Kama naona Happy New Year.
Hebu nione.
Thanks for being there for me, for the love, the money, the sacrifice, and for always having my back. May God continue blessing you abundantly. Tena bado anda huyo bado naona don't be mad. You will have this whole me in the best styles possible. And for as long as you will want it, love, I promise.
Una
Ah, mi sijui hiyo.
Hiyo hii.
Hey, wewe.
Kuna kitu inaitwa Stanley.
Ebu leta atina.
Mr. Stanley.
Mr. Stanley.
Mimi hata sijui.
Hello sir, I'm sorry I came late and I did not find you. I hope it's still okay if I can come back tomorrow.
Wait.
Calls 25th September, calls 2nd October, calls 22nd of October. Amemwambia do wait for me, I will drop you home. Ati okay sir.
Ai, hapana.
Jamaa akasema I prefer Stanley. Ati all right Stanley, you know at times I just get shy talking to you because you apparently seem so serious and strict, but I guess this time I will learn you better. To take it easy, we'll talk more.
Bana, hizi ni nini? Hapana, hii ni shetani.
I can't wait.
Hakuna hapo.
Ma. Bibi yake akasema November, I'm at Westgate already.
Ebu leta nione.
Been trying to call you. Let me know if you are almost. Then call. Then bibi yake akamtext tena, thanks for today. I arrived home safely and you can trust me. Everything that happened is in between us.
Huyo
I can't discuss it even with friends. Though I'm still a shy girl, never done such nasty things before. They have been and they have never been to strippers club.
Babe, si mimi. Sijui anasoma nini.
It was my first time.
Sijui anasoma nini.
Mama,
Naenda strippers club saa ngapi tunakuanga naye kwa nyumba.
mkubwa ama nini?
Mi wewe ulifanya nini kwa simu?
Wait.
Ati I will be easy on you. Ati take your time as long as you will do as promised. As you promised, I have no problem.
Hata zi,
26th December. Hey, I happen to have irregular periods. Can we reschedule it to next year, please?
kwani unaamini? Unaamini?
I'm sorry, I will make up for you. Calls. Hadi naona hapa, don't be mad. Bibi yako ndiye anamwambia, you will have this whole me in the best styles possible and for as long as you want it, love, I promise.
Ai, ah ah.
Then happy new year. Thanks for being there for me.
Hii kitu hapana. Mm.
For the love, the money, the sacrifice, and for always having my back. May God continue blessing you abundantly.
Ah ah.
Atuma,
Huu si mimi.
Ah, ah, huyu ni nani?
wait, wait,
Si mimi, simjui.
Ah, ah, shika shika basi.
Sijui. Ebu
wait.
Mimi unakata hadi clearly.
Mr. Stanley.
huyu mi simjui.
Stanley.
Unajua Stanley?
Wait. Stanley ni mgani? Wewe ni Stanley mgani?
Mimi sijui hizo vitu ametoa wapi. Sijui. Umeona vile tumempea simu amefinya, mi sijui amefinya nini.
The only Stanley I know na wenye unajua ni yule rafiki yangu ambaye na prefer kama dad.
Like who is the only person tunajua ni Stanley the boss, lakini si huyu.
Mtu ameni mentor.
Huyu
But hey, chill. Hello sir, I came late and but si naona ni kama ni ya job.
Bebo, unaamini hizi? Ah ah, unaamini? Ona namba. Unaamini?
So let me confirm.
Ah ah, wewe unaamini? Kwani you don't trust me?
Ah, let me confirm that number.
Ah ah, you don't trust me?
Let me confirm that number.
You don't trust me?
Let me confirm that number.
Hebu tuende kwa nyumba kwanza. Tufike tu kwa nyumba we talk.
Ah ah, leta niangalie kwanza.
Juu I don't know what this guy has said.
Leta niangalie kwanza.
Ah ah, we tuende kwa nyumba. Tuende tufike kwa nyumba.
Ah ah, acha niangalie kwanza.
Hatuwezi jua huyu this just someone random tumempata.
Ni sawa. Yes, but he has proven something. Leta niangalie kwanza.
Mbona?
Mbona unakataa? So leta niangalie.
Kwani uniamini, uniamini?
Ah ah, nisomee hiyo namba.
Ah ah, uniamini like tumekaa na wewe for how long? Mi nimeitoka nje usiku.
Sijasema sikuamini, sikia. Nataka tu confirm hiyo namba.
Sasa mimi nafanya nini na boss?
Wenye mna meet strippers club ni za nini?
Sijawahi.
But hizo namba naona zinafanana hapa.
Sione.
Identical sana.
Hazifanani?
Mimi si mimi nimeandika hizi vitu. Si mimi, si mimi, si mimi.
Bro, si wewe ni nani? Hii ni simu ya nani? Ni simu yangu ama ni yako?
Huwezi jua, mi sijui amefinya nini. Yes, ni boss wangu wa kazi lakini there's nothing I can do.
Amefinya nini kwa simu ya nani?
Mimi sijui Stanley nimefinya.
You know that Stanley, mimi ndo nilipatia huyu
Mm.
Hapana.
mdem kazi huko. Sawa. Huyo mzae ni kama dadi yangu, sawa? Ni mtu amenimenta tangu nikiwa mdogo. And then because that man alikuwa na anaitangwa attachment, so I prefer sending her there because I'm already working.
Zi, unajua unanikasirisha.
Sa
Like uniamini tumekaa na wewe for how long? Boss wako si nimeingia tu intern juzi.
unajua venye mzee anakaa.
Oktoba. Hapana, we tuende nyumbani tu.
Listen, cheki, cheki.
Hizi si vitu tutashughulikia.
Ah, sikia, sikia kwanza.
Haya ni watu hatujui.
Ah, ah, sikia. Ni sawa, hatumjui, yes.
Tumepatana tu na random people hapa. Hebu tuende tu, sisi turudi kwa nyumba.
Yes, hatumjui, ni sawa. Ni sawa, cheki.
Tuende kwa nyumba.
Tunaenda kwa nyumba kufanya nini?
Na nimeona you have been sneaking out.
Hapana, wapi evidence?
Si ndio iko nayo?
Hakuna hapa evidence.
Umesema umesoma aje? Sasa strip club.
Sisi tunaenda kufanya nini, babe? Niache kanisa niende strip?
You have started
How? How?
now I knew it.
You know it, sasa unadhani sijakuwa nikikupenda? Mimi sikudanganyi.
Nowadays you do stripping. Wow.
Wewe tuende kwa nyumba, mimi sijui tunafanya nini. We don't know these people, hatujui kama ni ukweli. Hatujui.
Hatujui ni kweli na nimeonyesha kwa simu yako.
Mimi sijui.
Hujui aje?
Wewe umeona hata ona hii handwriting, hata full stop. Mimi naekanga full stop kwa messages. Ona hii mpaka iko na full stop.
Handwriting itakuwaje kwa message?
Sasa nitakuexplainia aje?
Ah, cheki bro.
Nakuexplainia aje? Nakuexplainia aje? Jina ni yake, namba ni yake, lakini mimi vitu tumepewa huyu, wewe ndo utuambie, wewe umeandika hizi vitu sahihi.
Ameandika aje?
Sangapi?
Si ni yeye tumempea simu na haikukua hizi, haikukua.
Na mikono gani?
Stanley. Of all the people.
Kubali tu uombe msamaha mami.
Hapana, siwezi kubali makosa si zangu.
Msamaha gani bro?
Tu, hii ni prank. Juu mbona tunapatana na watu hivi alafu hizi zote zinatokea? Tumekuwa nawe for how many years? How many years?
Ni sawa tumekuwa na wewe, sijakataa, but
Wewe kama hii ni prank Eruma, mimi sijaongea na huyo boss hivyo.
cheki ujiongeaje na yeye? Ah, acha kuweka simu.
Ah, mimi sikubali.
Acha kuweka simu.
Twende.
Tunaenda wapi na yeye?
Twende tu kwa nyumba.
Hatuendi kwanza mpaka tusoti kitu sahi.
Hakuna venye watu watatuharibia moods. Tumetoka tu anniversary jana, tunakuja hivi kwenda kupumzika kwa nyumba alafu hizi zote zinatokea.
Eh, zimetoka juu sababu ya nani?
Hatujui hawa watu, hatuwajui.
Na venye nakwanga
Sasa utaamini hawa watu over me? Mimi niko na mtoto wako.
huyu mtoto hadi siku hizi unashughulika na yeye. You made me wa
Kazi ndo mingi.
bro, huyu mdemu alifanya nikatafuta mboch juu anasema kila saa ako busy. Saa siku hizi kwa nyumba hadi akuji masaa alikuwa anakuja. Kabla yeye nimpate kwa nyumba mimi yeye ananipata. Anasema ati kazi ilikuwa mingi. Every time, every time. Akasema tu tafute mboch. Juu hawezi angalia mtoto tena.
Twende kwa nyumba, tuachane na hawa watu. These are people we don't know them.
Ah,
Watu tu tunaokota hapa tukienda kwa nyumba and like want to listen at them.
Una admit, unakubali makosa yako.
Ah, siwezi kubali, na ni wewe umechukua simu, sijui vitu umeandika. Wewe umeandika nini hapo? Wewe ndio unajua.
Mi najua stand.
Hapana.
Najua hata mkimeet Westgate mi nakuwa. Strippers Club nakuwa.
Ati oh baby sijui ati ya
Strippers Club naenda saa ngapi? Hata kuna ya mchana. Kuna Strippers Club ya mchana.
Juu hiyo unajua wewe ndio unajua.
Usiku huwa nalala na wewe. Is there a day I've slept outside? Is there a day when?
yes. Yes.
Si nilikuwa nimeenda kwa mother in law.
Oh, huyo ndo mother in law. Stanley siku hizi ndo mother in law.
Mimi hakuna.
Okay.
Wewe tuende kwa nyumba.
Ah ah, siku hizi Stanley ndo mother in law.
Tuende kwa nyumba. Let's just go sit talk.
Tunaenda kwa nyumba kuongea nini?
Do we don't know these people. So you want to listen at them?
Ah, sikia, tunaenda kwa nyumba kuongea nini?
No, you want to listen at them. Wao ndo watakuchungia mtoto.
Ah, ah, tunaenda kwa nyumba kufanya nini?
Wao ndo wanakuchungia mtoto.
Sio unachunga hata.
Si we go, tulikuwa tunaenda kupumzika. These are just what tumeachana, tuachane tu na wao hapa.
Mbona
Hawezi tuharibia ndoa hivyo bure.
na hujamaliza?
Mimi si mimi.
Usiwe nani? Unajua kwa Wa?
Ambiwa kata kabisa.
Masi. Hii ni simu ya nani?
Si ulininunulia?
Ni simu ya nani?
Ni yangu, lakini
Eh, message ziko kwa simu ya nani?
yangu.
He can check my phone. I don't have those sheets.
Mimi siwezi amini vitu za simu because sisi ni watu tumekaa hata staki. Juu again wataandika tu vitu zao venye wameniandikia.
Utaki. Utaki juu unajua ukweli imepatikana, si ndio?
Watukosanishe. Ama hawa ni watu umewapanga ama ulikuwa unataka kuniacha? Unanitafutia makosa? Inaweza kuwa pia unanitafutia makosa ama I don't understand anything. Sielewi.
Sasa nitafutie makosa mbona? Hmm? Having you all those years. Mbona utafutie makosa?
Tunaenda kwa nyumba. Tunaenda kwa nyumba tuongee.
Kuongea nini? Ni Kenya tuwezi ongelelea hapa.
Me I'll go.
Unaenda wapi?
Juu sasa hizi ni nini? Sinaenda.
Wapi?
Mi sifiki kwa nyumba, like mbona uanze kuniekelea vitu kama hizo?
Mimi nakuwekelea aje na ni simu yako inaonyesha?
Tunaenda kuongea hizi vitu or you not?
We are not going anywhere.
So what's your decision? Umeamua
If you can't sort it here.
hapa aje watu hata tuwajui. Au sure hizi vitu ni hao wamefake.
Zimefikia je ziko kwa simu yako?
Mimi naenda kwa
Leta hiyo simu kwanza.
Why?
Tuangalie.
Simu ndio hii mumeangalia like this, mi si mimi. Si mimi. Si mimi. Yale ilikuwa on. Si mimi.
Si wewe ni nani?
Kwani si someone hawa ni watu wa nini? Hawa watu mi sijui. Sasa zile tumempea simu vitu ameandika mi sijui. Sijui.
Acha.
Nini? Mi nimeenda, twende. Twende
Tunaenda wapi na yeye? Ngoja. Tunaona Kenya tuwezi ongelelea hapa.
Tuende kuongea kwa nyumba.
Ah ah, Kenya tuwezi ongelelea hapa. Stanley. Ni juu ya pesa ama juu ya nini? Ah ah, sikupei simu kwanza.
Aya, leta nikuonyeshe, leta nikuonyeshe kitu.
Sikupei simu. Unaonyesha nini?
Nakuonyesha. Acha nikuonyeshe. Mimi mwisho hapa. Acha nikuonyeshe. Si uone. Mimi hata acha nikuonyeshe mwisho tukiongea na yeye calls. Acha nimsearch. Ndio huyu na tulikuwa tunaongelelea nini? Kazi. Mimi sijui ametoa wapi. Sijui.
Leta simu.
Mbona?
Leta. Bro. Huyu itabidi mbaki na yeye juu mimi kwangu akanyagi.
Nabaki na hao wapi?
Unabaki hapa nao. Mimi kwangu, wewe ni kwangu.
Mi tunaenda nyumbani.
Wewe ni kwangu tafadhali.
Naenda wapi? Si tulikuwa tunaenda kwa nyumba, like mbona watu kama hao waanze kutu.
Ah ah. Hata nimechange mind. By the cheki, enda. Sikupei simu, enda.
Naenda wapi? Si tulikuwa tunaenda kwa nyumba. Simu mbona nikuachie?
Enda kwenyu.
Naenda aje kwetu?
Nani alibai?
Sina simu.
Nani alibai? Nani alibai? Simu si ni yangu. Enda home.
Babe, fanya aje? Tulia wewe, twende.
Vitu zako ndakuletea hapana, achana na mtoto wangu, achana na kila kitu yangu. Nguo zako tatuma. Enda hivyo.
Cheze.
Enda. Kama huwezi enda, mimi ndaenda.
Nini wewe, ni nini umefanya?
Mimi tunaona nikiongea.
Umefanya nini kwa simu? Unaona ndoa ya mtu ikiharibika tu hivi. Na ni
Enda. Unaona umeharibu, enda.
uje mimi nitaenda na usinitafute mtoto wangu naachia nani?
Enda, kwani mtoto wako niko sana eh. Kila kitu nataka ndamtafutia. Enda. Ni ufala ananifanyia, ona? Hizi ni vitu gani anafanya?
Atajua kitu anafanya huyu. Stanley ni miaka ngapi hivi?
Ah. Mimi ni mzae. Kama mimi niko 30 na ni mtu alinimenta nikiwa early 20s.
Ni sponyo wake.
Ah, hiyo ni ufala bro. Haiwezi kwangi hivi. Huyu mdem nini simpati? Keja ni mimi nalipa. Pesa tuko nayo, si ati hatuna. Sawa? Mimi nafanya si kazi kwa bank, sawa? Si ati ni pesa ati hakuna, ati anaweza sema ati alinishare juu ya pesa. Pesa niko nayo.
Anafanya kazi wapi?
Pia nilimtafutia juu tulifanya course moja.
Mhm.
Sasa anafanya bado kazi huko. Kwa hiyo Stanley mimi ndo nilimconnect. Do you know Stanley very well? Hii kitu haiwezi bro.
Iza.
Sawa. Pia mimi nacha mimi niende. Juu mimi I can't.
Yes. Ilegurwa. Nikubaya.